Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, kala amesema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha, alitoka Mtume rehma na amani yake akaenda katika Idi al-Adha au fitri au katika Idi al-Fitri, ila al-musalla, akaenda kwenye uwanja wa kuswalia Idi. Alipokuwa anakwenda, famarra ala nisa, akapita kwa kina mama, fakala, akawaambia hivi: ya maashara nisa, enyi makundi ya kina mama, tasaddaqna, toeni sadaka sana. Fa inni, kwani mimi, raaitukunna, nimekuoneni nyinyi, aktharu ahlun nari, ndiyo wengi zaidi katika watu wa motoni, toeni sana sadaka kwa hali hiyo. Fakulna, wanawake wakasema, walima ya Rasulullah, haya untuona sie wengi motoni kwa sababu gani ya Rasulullah? Sie tukawa wengi motoni. Walima ya Rasulullah? Kala, akasema Mtume, tukthirna laana, nyie mnakuwa wengi kwa sababu tukthirna laana, mnakithiri kulanilani sana nyinyi, chakasa umelani tena mtu mwingine anlani mpaka mumewe, nenda huko usirudi huku. He, kama hajarudi alafu hajalia huo eh? Mtoto shehe, saa nyingine hawa watoto wetu wanakuwa wakaidi saa nyingine kwa laana tu za mama zao. Akikerwa kidogo, Mungu atakuonyesha kama mimi labda mimi siwe mama yako, si ndio? Basi amuonyesha kweli. Tukthirna laana, mnapenda mnazidi kulanilani, lakini pia takfurna al-ashir, na vile vile mnapenda kukataa familia. Tukfurna al-ashir, mnakataa pia familia. Sawa jamani, ili kila aliyeoa basi tayari tafsiri yake aijua. Ulipokuwa hujaoa, jamaa zako wote walikuwa wanakupenda na mwafahamiana, tena wanasifu wasa, kaka yetu fulani bana mzuri sana mashallah. Lakini ukishakuoa sasa, habari gani inatokea? Haja nani kwako? Na kama wanakuja, lakini wanakuja mguu mmoja mmoja, mmoja waeka nje. Wakija jamaa wa mke wako ndo wanakuja kwa miguu miwili, wao waingia miguu miwili yote. Hakuna yote aliyeoa ambaye yuko salama kwa hili. Lazima wako baadhi ya watu ambao wewe hawafahamiani na wewe katika watu wako kwa sababu ya mkeo. Samahani situkani, na mie pia ninaye mke. Tukfurna al-ashira, mnapenda kukataa familia. Wengine wakafasiri pia tukfurna al-ashira, mnakataa fadhila, yani mfanyie umfanyialo, atakusifu wakati ule tu. Atakuita baby, hani ndo wewe, subiri akasirike. Hiyo mineno hiyo, umfanyia nini mie wewe? Huna lolote, mie ndo nipo tu hapa. Tena awaambia hasa wenzake, msinione na nenepa, shida tupu hizi, na nenepa kwa shida tu mie hizi. Hanenepi kwa raha, si ajabu hiyo. Sione nanenepa hizi, nanenepa kwa shida. Wao wanenepa kwa shida. Tukfurna al-ashira, eh? Hizo sababu zenu za kuingia motoni sana. Mara aitu, Mtume akaendelea kusema, sijawahi kuona min nakisati akli, kumuona mtu ambaye amepungua akili, birrajuli, mwenye kupoteza akili za wanaume, razimi, tena mwanamume aliyekuwa yuko shupavu, min kunna, kuliko nyie sijakuoneni. Hili nalo ajabu jingine, akili hazipo uzuri, tupo dini pungufu, lakini kwa kurusha akili za wanaume Mtume asema sijaona kuliko nyinyi. Sijapata kumuona mtu ambaye na akisate akli, ambaye ana upungufu wa akili. Maanake wanawake wanapungua, hata wakikasirika wenyewe hukasirika, lakini ndio ilivyosemwa. Wa dini, na ambaye ana upungufu mpaka wa dini, lakini adhhaba lubbi rajuli, ambaye wanarusha akili za wanaume, alhazimi, tena yule mwanamume aliyekuwa babu kubwa yule kweli kweli, pengine kamanda wa jeshi kana vijimbi kweli kweli. Basi shekhe, kuliko nyinyi akili wanazirusha sana za wanaume, waturusha sana akili shekhe. Na ubabe wako ukifika pale, jamaa akisema leo nitaka ndinde hapa, ukifika tu anajikasirisha bure bure, mwenyewe utaanza kuna mashini ya miguu, kwa nini sijui na hivi na hivi, shekhe, akili inaruka. Ukiambiwa leo sio ukarudi kama hujaja na chips hapa, Tena na kuku, sio chipsi tupu. Usirudi, na ukirudi hivyo hivyo huna leo utakiona. Shekhe atakuiba, utakwenda kuiba. Lakini ukirudi urudi, na kwa sababu unajua hapa nikirudi vishindo. Kwa ufupi, shehe hatulikatai, akili zetu hatuna. Wanaume waruka akili kwa hawa jamaa, wanaturusha sana akili. Sasa leo tuwarushwa akili na watu ambao akili yenyewe hawanazo uzuri. We una akili zako timamu, warushwa akili na mtu ambaye akili vipi? Pungufu. Haya ndio maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara aitu, sijaona mimi, min nakisati akli, miongoni mwa viumbe ambao wamepungua akili wa dini na dini hauna uzuri, wamepungua. Lakini adhhaba lubi rajuli, wanaondosha lubi akili za wanaume, tena alhazim, wale wanaume waliokuwa wako wakali kweli kweli, min kunna, min ihda kunna, kuliko mmoja wenu nyinyi. Nyinyi mwapoteza sana akili za watu, za wanaume. Maana wana vituko bwana. Kulna, wakasema wanawake walipoambiwa hivyo, yani wenyewe wakanasili, lakini mtume anazidi kuwapiga. Wakasema wama nuksani aklina, haya upungufu wetu wa akili wapi sisi? Wa dinuna, na dini yetu imepungua wapi ya Rasulullah? Qala, mtume akawaambia sikilizeni, alaisa shahadatu almar'ati, kwani si ndivyo ilivyo ushahidi wa mwanamke mmoja, mithlu nisfi shahadati rajuli, ni sawasawa na nusu ya ushahidi wa mwanamme, si ndivyo ilivyo? Alaisa, kwani shahadatul mar'a, si ndivyo ilivyo ushahidi wa mwanamke, mithlu nisfi, ni mfano wa nusu tu, shahadatu rajuli, ya ushahidi wa mwanamme. Yani iko hivi kisheria, masuala ya ushahidi watakana mashahidi wangapi? Wawili, eh? Lakini ikiwa ni wanaume ni wawili, kama ni wanawake mara mbili yake, manake wawe wanne. Kwa ina maana mwanamme mmoja ni kwa wanawake wawili, na ndio maana hata urithi umekwenda hivyo kwamba mwanamme arithi mara mbili ya mwanamke, kwa sababu mwanamke ni nusu. Upungufu wenu wa akili uko hapa. Hasa kwa nini wewe ukaambiwa ushahidi wako wewe ukishuhudia wewe jambo ni sawasawa na kashuhudia mwanamme nusu? Kwa nini? Kwa sababu akili pungufu, haishiki uzuri. Ndio maana ushahidi wake yeye unakuwa ni nusu wa ushahidi wa mwanamme. Anawajengea hoja kwamba haikuwekwa hivyo na Allah ila ni kwa sababu wa upungufu wenu wa nini? Wa akili. Wakashirika huko. Lakini si sababu tuna watu wakatukane wenzi wao vo. Na akili wewe. Tumesoma kule sana huna akili. Sio hivyo. Haiko hivyo jamani. Tuko mpaka hapo eh? Kulna, wakasema bala ya Rasul, hapo ni kweli ya Rasulullah, ushahidi wetu sie ni nusu ya wanaume. Kwa tunakubali hili. Kala, mtume akamwambia tena, fadhalika min nuksani akliha, basi hilo limetokana na upungufu wa akili yake mwanamke, ndio maana akaambiwa ushahidi wake ni nusu. Lakini jengine, alaisa idha hadhat, kwani si ndivyo ilivyo anapopata haidhi mwanamke, lam tusalli wa lam tasum, hasali wala hafungi kama ni Ramadhani. Kulna, wakajibu bala, ndivyo ya Rasulullah. Kala, mtume akawaambia fadhalika nuksanu dinuha, basi huo ndio upungufu wa dini yake. Ye kila mwezi basi kuna likizo za siku 6 au 7 hasali. Mwanamme yeye hakuna mapungufu ya siku hizo, hajapungua tu dini yake. Tunaelewana jamani? Siku 30 za mwezi mzima mwanamme zote anapiga sala. Mwanamke kila mwezi ana siku 6 au 7, au kama ndio kuna hizo 15 wasoma maulama, basi kuna 15 nzima yeye hakuna sala. Huo ndio upungufu wa ibada yeye wa dini yenu. Mna mapungufu kwenye dini. Akiingia kwenye kuzaa ndio hivyo siku chungu nzima 40 pengine. Huo ni upungufu wa dini. Fadhalika nuksani dini, huo ndio upungufu wa dini yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imepokewa na Bukhari na Muslim. Hawana akili, lakini shekhi ndio hiyo wanatupoteza akili. Manake leo sisi zote dunia leo twaongozwa na hawa jamani.
Wallahi watuongoza hawa na watuburuza kweli kweli. Leo imekuwa mashaka chungu mzima, wanavyotaka wao basi ndio ufanywavyo. Leo ukiwa na harusi hakuna ile kufanya harusi ikawa basi. Kwa sababu wamepungua akili wao, wakavumbua vumbua mambo tena, si lazima tufuate, lazima kuje kidira. Basi kidira wakilipia mwenyewe. Na ukisema siku unagoma, silipi mie, shekhe akikwambia we vipi, wasemaje? Wasema, hebu sema nisikie, utarudi mwenyewe. Sema nalipa, nalipa. Nilikuwa siongei na wewe. Ibakie tu umpate kidogo aliyekuwa hana kurupushani basi. Tushaambiwa hawana akili lakini wanarusha akili zetu. Basi shekhe tayari tumeingia kwenye vidira. Wakaingia sio kwenye usiku wa nini? Wa zawadi eh? Basi naam shekhe, twapeleka na tutaandaa wenyewe usiku wa zawadi. Kuna mmoja mwanamme alialikwa shughuli kwenye ndio usiku wa nini, sio ndio shughuli sijui, kwenye holi. Akaenda kaalikwa na rafiki yake. Alipokwenda akakuta milango miwili kwenye lile holi. Mlango mmoja umeandikwa familia, mmoja marafiki. Yeye ni rafiki, kapita mlango wa marafiki. Alipofika ndani akuta milango miwili, mmoja umeandikwa wanaume, mwingine wanawake. Yeye mwanamme kapita wa kiume. Kufika ndani akuta miwili, wenye zawadi na waliokuwa hawana zawadi. Yeye hakuja na zawadi, kapita ule mlango ambao waliokuwa hawana zawadi. Kupita ule ajikuta yuko nje. Anageuka nyuma, anaangalia, pameandikwa kwa maandishi makubwa, usirudi. Twayafanya haya waliokuwa akili zao pungufu eh? Hasa huyu aliyopungua akili na wewe uliokwenda sijui mlango wa wanaume ukapita wanaume wa nini ukapita walio zaidi ukajikuta uko nje. Nani aliyepungua akili zaidi? Yaonekana jamaa kakurusha zaidi. Yeye zake zimefyatuka na zako kazifyatua tena zako zimefyatuka zaidi. Hatari ya jamaa, achia tu. Na hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim.